Bwana, hii ni Nane Nane kama ambavyo unaona watu wanaingia, watu wanatoka, na kama ambavyo unajua leo ni siku ya pili ya maonyesho haya ya Nane Nane. Niko na akina dada wawili hapa ambao utawasikia wakiwa wanazungumzia wao wanaonaje Nane Nane ya mwaka huu tangu imeanza hadi hivi sasa. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Onolina.
Aha, wewe unazungumziaje Nane Nane?
Nane Nane iko vizuri, iko vizuri, hata mazingira yake na mandhari pia iko safi.
Umeona kuna utofauti gani wa Nane Nane ya mwaka huu na msimu uliopita?
Nane Nane ya mwaka jana na mwaka huu utofauti wake labda kwa baadhi ya biashara zilizopo na mazingira. Kikubwa mi naona ni hicho tu, kwa sababu sijapita baadhi ya mabanda nikaangalia, lakini kwa asilimia ya sehemu ambazo nimepita nimeona, naona ziko vizuri zaidi tofauti na mwaka jana.
Okay, unawaambia nini ambao hawajafika hadi hivi sasa kwa ajili ya maonyesho haya?
Ambao hawajafika na nawaambia wafike waone yaliyomo.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Haya, bado niko na akina dada hapa ambao unawasikia wakiwa wamekuja kwenye maonyesho haya Nane Nane. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Mbona kama hujiamini?
Mona Lisa. Najiamini.
Wewe umeionaje Nane Nane ya mwaka huu?
Kwa upande wangu mi naona kwanza kuna miundombinu, hakuna vumbi kama miaka mingine, yani kuko vizuri.
Unawaambia nini sasa waandaaji wa maonyesho haya?
Wameandaa vizuri, yani wamejipanga zaidi mwaka huu.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Njoo mtoto, njoo. Njoo. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Elia Saidi.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuelimika katika sherehe hizi za Nane Nane.
Umekuja kuangalia nini?
Nimekuja kuangalia kanuni za kilimo kwa kuwa napenda kuwa mkulima.
Unapenda kuwa mkulima?
Ndio.
Yaani kwenye ndoto zako za maisha wewe unapenda kuwa mkulima?
Ndio.
Bwana we, kila mtoto na kipaji chake bwana we, kama ambavyo umemsikia mtoto hapa. Wewe unasoma wapi kwani?
Nasoma shule ya msingi Ilomba.
Ilomba.
Ndio.
Aha. Maonyesho ya Nane Nane ya mwaka jana ulikuwepo pia?
Ndio.
Ehe, umeona kuna utofauti gani ikiwa tu leo ni siku ya pili?
Utofauti nimeona mkubwa. Mwaka jana kulikuwa na vitu vingi, lakini kwa mwaka huu kutokana na janga la corona vitu vingi vimekuwa hamna na elimu nyingi zinakuwa zinawafifia.
Okay, unawaambia nini wasikilizaji na watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Big Star TV?
Ninawaambia kuwa wao wanaohudhuria katika maonyesho ya Nane Nane watapata elimu kubwa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, bwana, kila mtoto na kipaji chake, kila mtoto na kipawa chake. Kuna watoto wengine ukiwauliza anakwambia mimi napenda niwe mwalimu, mwingine anakwambia mimi napenda niwe dokta, lakini huyu mtoto anakwambia yeye anapenda awe mkulima. Ehe, unaitwa nani wewe?
Naitwa Pendo.
Unaitwa Pendo? Ehe, umekuja kuangalia nini huku Nane Nane?
Nimekuja kuangalia jinsi gani tunaweza kupata mbegu mbalimbali kwa ajili ya kilimo.
Unapenda kilimo?
Ndio.
Unapenda kilimo? Wewe ndoto zako ni zipi?
Nataka niwe mfanyabiashara.
Uwe mfanyabiashara. Ehe, unayozungumziaje maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu?
Maisha manane ni mazuri, nimeyapenda.
Umeyapenda. Kitu gani hasa ambacho umekipenda?
Watu kuja kuonyesha biashara zao kwamba watu kuja kuonyesha biashara zao kwamba ni mbegu gani ambazo zinaweza kufaa katika kilimo. Na hivyo.
Okay, tangu umefika siku ya hii leo, kitu gani hasa ambacho umekipenda zaidi?
Nimependa tu vitu mbalimbali. Kwa mfano nimependa tu uonyeshaji wa mbegu za mazao.
Unawaambia nini ambao hawajafika hadi hivi sasa?
Waje wajifunze.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, umemsikia mwingine? Ni mwanafunzi anakwambia yeye anapenda awe mfanyabiashara. Bwana we, tukwambie tu mtazamaji wetu unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu kwa kuandika Big Star TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Advera Mabiki.